Katika mtaa wa Nyamanoro, katika ujenzi huu wa nyumba ya mchungaji, siku ya leo majira ya saa 12, ujenzi wa nyumba ya mchungaji awamu ya kwanza ya uwekaji wa msingi umekamilika. Nyumba ni nzuri, nyumba ni ya kisasa ambayo inapendeza kwa muonekano wake kwa mbali. Mafundi wamemaliza katika siku hii ya leo. Tunamshukuru Mungu kwa tukio hili ambalo limetokea, lakini pia tunashukuru uongozi wa jimbo pamoja na washiriki wa mtaa wa Nyamanoro kwa jinsi walivyotoa sadaka zao kuhakikisha kwamba wanajenga nyumba ya mtumishi wa Mungu. Hawa walioko mbele hapa ni miongoni mwa watumishi, mafundi pamoja na wakina mama ambao ni washiriki wa kanisa ambao wamejitoa kwa ajili ya kusomba maji kuhakikisha kwamba nyumba ya mchungaji inajengwa. Na sasa hao walioko mbele ni mafundi, na huyu aliyeko hapa ndiye msimamizi wa kazi ambaye anaitwa Misana, na msimamizi wa kazi hapa ambaye ni Mzee Marwa. Wote hawa wamejumuika pamoja katika ujenzi wa awamu ya kwanza wa nyumba ya mchungaji. Labda nimuulize fundi kwa jinsi ambavyo walifanikiwa kwa kasi yake ya kusimamia kazi. Karibu rafiki, unaweza ukasemeaje katika ujenzi wa nyumba hii ya mchungaji?
Asante. Asante sana Pastor. Mi nasema tu kwamba ujenzi tulianza kuchimba msingi siku ya Jumapili. Kwa hiyo kufika leo siku ya Jumatano msingi wetu tumeumaliza, na leo tulikuwa tunaweka hii zege ya juu hapa, kwa lugha inafahamika kama mkanda. Tumekwenda kwa haraka kwa sababu kila kitu kilikuwepo. Kwa hivyo hapakuwa na sababu ya kuchelewesha kazi, maana kila kitu tulikuwa tumepewa. Kama inavyoonekana nyumba yetu ina vyumba vinne vya kulala. Vyumba vitatu vina selfu, chumba kimoja ndicho kiko single. Lakini kila kitu kipo, dining, kitchen, vyote hivyo vipo. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu tu kwa ajili ya kazi hii kwamba tulianza salama na tumemaliza salama.
Asante sana.
Mungu abarikiwe, abarikiwe sana.
Asante sana. Hili eneo ni ndani ya mtaa wa Nyamanoro, kanisa la Waadventista wa Sabato, lakini hapa mahali ambapo nyumba ya mchungaji imejengwa panaitwa ni mtaa gani kwa jina?
Hapa panaitwa Minalani au Nyabisalu. Nyabusalu.
Nyabusaru, ambayo inapatikana ndani ya mtaa wa Nyamanoro.
Mtaa wa Nyamanoro. Lakini mahali hapa pia shamba hili lote unaloliona mchungaji ni eneo la kanisa.
Ndio.
Limenunuliwa na kanisa la Nyasaka PPF rasmi kwa ajili ya kuja kuweka kanisa mahali hapa.
Ndio.
Kwa hiyo siku za mbeleni Mungu akisaidia patakuwa na kanisa hapa na watu watakuja kumwabudu Mungu mahali hapa.
Asante. Ujenzi ambao umefanyika hapa umesimamiwa na injinia nani? Kuna injinia yoyote ambaye ameinjinia ujenzi huu wa nyumba ya mchungaji?
Kiutaratibu ramani imekuja, imetoka makao makuu conference yetu South Nyanza Conference, na imepitishwa na Mr. Mgonja. Kwa hivyo sisi tumeipokea na tukaweza kujenga kama ilivyokuwa.
Asante sana. Ungependa kutoa shukrani zako za dhati kuanzia wapi na wapi kwa kazi hii nzuri iliyofanyika?
Ndiyo, mimi nipende tu kushukuru washiriki wa mtaa wa Nyamanoro, lakini pia nipende kushukuru kamati ya ujenzi wa nyumba ya mchungaji wa mtaa wa Nyamanoro kwa kuwa walikaa na kufikiria juu ya ujenzi huu kwamba unapaswa kuanza haraka sana mara moja iwezekanavyo, kabla pia hatujaingia katika kambi letu. Kambi letu tunalianza Jumapili, tunalifungua Jumamosi tarehe 24. Kwa hivyo mara baada ya ujenzi huu wa msingi tunaelekea katika kambi.
Asante sana. Ungependa kusema nini juu ya mchungaji wenu wa mtaa?
Mchungaji, kwa kweli mimi nashukuru kwa sababu mchungaji wetu yuko karibu sana na washiriki wake, yuko karibu pia na mafundi. Mara kwa mara mchungaji alikuwa akifika na tunashinda naye hapa, na kwa kweli ni mchapakazi. Na nipongeze tu kwamba mchungaji aliyepo kwa sasa kwa kweli ni mchapakazi.
Jitihada tunaziona na tunamwombea tu kwa Mwenyezi Mungu kwamba hampe afya na uzima tena.
Asante sana. Mungu awabariki na niwapongeze wote kwa kuweza kujumuika pamoja katika ujenzi wa nyumba ya mchungaji. Sasa mnaweza mkasema amina kwa pamoja kwa sababu kazi imekamilika.
Amina.
Amina. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Amina. Mungu awabariki sana na tunawashukuru wote ambao mnatutazama, muendelee kuiombea kazi hii ambayo itaendelea tena muda sio mrefu. Baada ya wiki moja tutakuja tena hapa kwa ajili ya kuja kuendelea na ujenzi ambao utaenda kwa kasi sana, na tunatamani mwishoni mwa mwaka huu na mwanzoni mwa mwaka unaokuja, Mungu atujalie uhai, tunategemea nyumba hii iwe imefikia kwenye asilimia za mwisho kama sio kumalizika. Tunashukuru pia uongozi wa jimbo South Nyanza Conference kwa kuendelea kuhimiza ujenzi wa nyumba za wachungaji ambazo kimsingi zimekuwa msaada mkubwa katika utumishi wa wachungaji pamoja na familia zao. Mungu awabariki sana na niwatakie jioni njema kwa jina la Yesu, amina.
Amina.